Watu wote mashuhuri katika Biblia waliofanya ajabu ni wale ambao tangu utoto wao walipenda kufanya kazi. Tunaona Daudi akiwa kijana akachunga kondoo za baba yake katika hali ya uaminifu sana, na kupitia kondoo hizo akajipatia uwezo, akajijengea uwezo, na baadaye anakuja kusimama kama mfalme wa Israeli na akafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vijana, pamoja na mambo mengine yote, tunahimizwa kwa habari ya kazi. Nikasema kazi ni kusudi la Mungu tangu mwanzo, wakati mwanadamu anaumbwa. Mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kazi. Ndio Biblia inasema namna hiyo. Maana kabla hajaumbwa, Biblia inasema mjadala ukafanyika. Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, tumpe jukumu la kusimamia wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na chochote kinachotambaa. Maanake mwanadamu aliumbwa kwa kusudi ya kwamba asimamie kazi ya uumbaji wa Mungu. Maanake mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya majukumu. Ni tofauti na wengine wanafikiri labda kwamba kazi ni matokeo ya dhambi. Hapana, kazi ni mpango wa Mungu, na ni Mungu mwenyewe. Tuliona siku ya kwanza kwamba yeye mwenyewe ndiye alifanya kazi. Biblia inasema akafanya kazi siku 6, ya saba akastarehe baada ya kumaliza kazi. Na anapoendelea anaagiza wanadamu, anasema wafanye kazi kwa wiki siku ngapi wapendwa? Siku 6, kupumzika moja tu katika wiki. Hilo lilikuwa ni agizo la Mungu tangu zamani za Agano la Kale katika Israeli. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kazi, na ni baraka sana ndugu zangu, katika kufanya kazi sio tu utapata mapato, lakini ni kwa afya yako pia. Kama unataka uishi maisha mazuri, maisha yenye afya njema, zoeza mwili wako kushughulika kufanya kazi. Usikubali kuwa mlegevu, mvivu, unayependa kukaa. Wako vijana wanafikiri mtu ambaye anakaa tu ndio ana raha. Jamani, kwa fulani wana raha kweli, maana ni kukaa tu. Pale ni raha tu, ukifika pale ni kukaa tu. Nisikia hapo mhubiri mmoja anasema jana, wako wengine hapa kiwa likizo ndio remote vile vibatoni vile vinaisha rangi. Maana ndio wewe unaifanya nayo ni kazi, hiyo sio kazi. Lakini Mungu atusaidie, kila kijana kwa mujibu wa Biblia anahimizwa afanye kazi kwa bidii sana. Kazi ni sehemu ya makusudi ya Mungu kwa maendeleo safi ya maisha. Hayo tuliyasema siku ile. Kazi ni kipimo cha utu na kazi inaleta heshima. Ukitaka kuheshimiwa ufanye nini wapendwa? Ufanye kazi. Hata anayetafuta mchumba achumbiwe. Hivi wewe binti utakubali kijana mwenye sifa zote za uvivu ila ananena kwa lugha? Kinena kwa lugha wote mnatulia, ila sifa yake nyingine ni mvivu. Mtakula lugha zake eti? Ndugu zangu vijana, kazi inaleta heshima. Kazi ni kipimo cha utu. Kati ya mambo ambayo utapimwa kwayo, kama unataka hata wakati wa kuoa na kuolewa, ni swala la nini wapendwa? Kazi. Ndio maana ukisoma Mwanzo, wakati wa yule mtumishi wa Ibrahimu anamtuma kwenda kumtafutia Isaka binti, kati ya sifa zilizotakiwa awe mzuri kweli, lakini ilikuwa sifa nyingine pia ya bidii ya kazi, kwamba yule mtumishi anasema yule binti nitakayemwambia ninaomba maji ya kunywa, halafu akasema kunywa bwana wangu, na hawa ngamia zako nitawanywesha bila kumwambia mimi, akawanywesha maji. Huyo ndio atakuwa na sifa za kuwa mke wa bwana wangu. Na unafahamu ngamia, nani anakumbuka, anajua ngamia anakunywa ndoo ngapi za maji? Anaweza kutusaidia nayo taarifa hiyo. Nani anajua kati yenu? Walimu msaidie. Ngamia anaweza akanywa ndoo ngapi za maji mmoja?
Kuanzia ndoo mbili na kuendelea. Sasa yule jamaa alikuwa hayuko peke yake na watu wengine. Na anasema kipimo cha mke mzuri wa bwana wangu ni binti aliyekuwa tayari kuwachotea hawa ngamia wanywe maji mpaka watoshe. Alafu sijamwambia mimi, yani ajiongeze. Tuko pamoja wapendwa? Akatokea Rebeka akaambiwa, binti, naomba maji ninywe. Akasema, kunywa bwana wangu. Naona safari ya mbali na hawa ngamia nitawanyosha. Akaanza kusomba maji. Ngamia wa kwanza anatafuna sijui ndoo mbili au tatu, na mwingine maana yeye anakinywa maji anaweza akatembea nafikiri sijui zaidi ya wiki au siku ngapi bila kunywa maji tena. Anza kusomba binti Rebeka anasomba, yule bwana anashanarize tu, haleluya haleluya haleluya, sema kwamba huyu ndiye maana anayo sifa ya nini wapendwa? Ya kazi. Sasa kuna wengine wadada na wakaka unahangaikia nywele tu kuzitengeneza na kujiangalia kwenye kioo, sawa sawa kabisa. Hiyo ni sifa unayotakiwa kuwa nayo kwenye kazi. Vipi tukikupeleka kwenye maabara ya kazi unafeli. Kwa hiyo kazi, vijana, usimlalamikie Mungu tu. Wewe Mungu hunioni. Unatakiwa ufanyeje wapendwa? Jiongeze. Kama unataka maji, kazi ni kipimo cha utu. Ukisoma Methali 22 mstari wa 29, Methali 22:29 nasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Bwana asifiwe sana. Mmelielewa hiyo neno? Mtu mwenye bidii katika kazi zake, anayefanya bidii katika kazi, huyo atasimama mbele ya waheshimiwa. Kwa sababu gani? Kazi ni kipimo cha utu. Kazi itakuletea heshima katikati ya jamii inayokuzunguka. Ukiwa na bidii ya kazi utaheshimika, hautakaa na watu hohehahe, watu wasio na kitu. Na kwa vyovyote Biblia imethibitisha, imehakikisha ya kwamba mtu ambaye anafanya bidii katika kazi zake atafanikiwa tu, na akifanikiwa kwa vyovyote atakaa, ataketi na watu wenye uwezo waliofanikiwa. Kwa hiyo kazi ni kipimo cha utu. Na kuna mistari mingine mingi. Nilisema siku ile kazi sio kwa manufaa ya mtu binafsi, bali ni kwa manufaa ya familia yake. Nikasema kila mmoja afanye kazi kwa bidii mahali pake. Kulima alime kwa bidii, mwalimu afundishe kwa bidii, tusifanye kwa kutegea. Na tukifanya namna hiyo tutapata matokeo mazuri na yenye heshima katika maisha yetu. Kuna swali hapa labda tuanze nalo sasa kwa leo. Yale ni kama nilikuwa najaribu kupitia yale tuliyozungumza siku ile. Je, wewe unatoa mchango gani katika familia yako au kanisa? Kama ungeulizwa, kama tungesimamisha moja moja, hebu fikiri una mchango gani kwa maendeleo ya mji, ya nyumbani kwenu? Ni mambo yapi ambayo wewe umeyafanya ambayo katika hayo kabisa unaweza ukasimama hapo ukashuhudia kwamba kwa sababu nilifanya hivi na hivi, nimechangia kuleta ustawi wa familia yetu, kuleta ustawi wa kanisa langu kimaendeleo ya kawaida yanayoonekana kwa macho. Unao mchango wote kwa familia yako? Hilo ndilo swali ambalo kila kijana ajiulize. Unafanya nini ili kuleta maendeleo hapo kwenu? Ni nini ambacho unakifanya kama dalili, kama kiashiria ya kwamba kwa kufanya hivi familia yetu tutasogea mahali fulani, familia yetu itakwenda mahali fulani? Sababu kubwa utakuta watu, mimi sifanyi chochote maana mimi ni mwanafunzi. Kila mmoja atasema namna hiyo. Ndio hivyo wapendwa. Nasema kwa sababu ni mwanafunzi. Lakini hapana, mwanafunzi anao mchango, maana Kwamba hatuwezi muda wote tukawa katika kusoma, lazima tuwe na muda pia ambao ufikiri kama kijana kwamba nitafanya nini kwa ajili ya ustawi wa familia yetu. Swali lingine, je, kazi au shughuli zako za kila siku zinajenga au zinabomoa familia yako? Unaisaidiaje? Kuna swali lingine hapa linasema, unakula, unavaa, unakunywa na una mahali pa kulala. Je, ni kwa kiasi gani umesaidia kupatikana kwa mahitaji hayo? Maana ninaamini unapokuwa nyumbani unakula, unavaa na kuna mahali pa kulala. Sasa swali ni je, kwamba ni kwa kiasi gani wewe kama kijana umechangia kupatikana hayo unayoyapata? Kwa hicho chakula ambacho kinapatikana nyumbani kwenu, ni kwa kiasi gani umechangia? Halo? Tuko pamoja eti? Nimesema hapa unakula, unavaa na unakunywa na una mahali pa kulala. Je, ni kwa kiasi gani unasaidia kupatikana kwa mahitaji hayo? Kwa kiasi gani wewe unasaidia huko nyumbani? Maana najua ukiwa nyumbani unakula na nguo unazo umevaa na kuna mahali pa kulala unapolala. Sasa swali ni hivi, ni kwa kiasi gani wewe kama kijana umechangia ili hayo yapatikane? Jiulize moyoni mwako, maana najua kila siku unakula. Ukitafuta wanaofunga na kuomba wanaweza kuwa wachache eti. Karibu kila mlo unataka kufanyeje? Uwatende. Na wakati mwingine ukikuta chakula ndani hakimo, kimeisha, kuna wengine mnalia. Si ndio? Mimi mmenimalizia chakula. Swali ni je, umechangia nini katika kupatikana kwa chakula hicho? Mchango wako ni upi? Bwana Yesu atusaidie sana. Na Biblia imesisitiza kwamba kila mtu anatakiwa ale chakula chake mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike kinaeleza hivi kwamba kila mtu ajitahidi ale chakula chake mwenyewe. Na hapa tunapoendelea na somo hilo la kazi, nasema tuwe tayari kufanya kazi na miradi mbalimbali. Kama tunataka, shida kubwa kizazi hiki mnachagua kazi. Ndivyo wapendwa? Ndio hivyo wapendwa eti? Kuna watu wamehitimu vyuo, yuko nyumbani tu anategemea apewe hela. Nini? Hakuna ajira. Wewe mtu mzima, baba mzima, mama mzima, miaka 20, nini? Sijapata kazi. Hivi kweli hakuna kazi? Jamani vijana, hakuna kazi? Ha? Hakuna kazi. Wanazidharau. Watu wanachagua kazi. Tatizo ni kufanyaje? Ni kuchagua nini? Kazi. Vijana wengi mnachagua kazi. Lakini Biblia inatufundisha kwamba ni vizuri kila tuwe tayari kufanya kazi na miradi mbalimbali kama tunataka kufanikiwa. Na kazi ya kwanza kabisa ambayo imetajwa kwenye Biblia ni nini wapendwa? Ni nini wapendwa? Kilimo. Sasa kwenye kilimo wengi, na unafahamu humu wengi wenu mnakazana kusoma ili mkimbie kulima. Eti? Yaani unaona mtu juhudi yote ya kusoma akimbie nini? Kilimo. Maana imeonekana kilimo ni kama kazi ya nini? Ya laana. Lakini kilimo ndiyo kazi ambayo imeandikwa kwenye nini wapendwa? Kwenye Biblia ndiyo imetajwa ya kwanza. Mwanzo 2:15 inasemaje? Yaani anaweza akasoma.
Akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Basi ailime na kufanyaje?
Kazi ya kwanza kabisa inayotajwa kwenye Biblia ni nini wapendwa? Kulima. Una ajira, mashamba yapo ya kutosha. Nchi ya Tanzania na ardhi ya kutosha. Ila sasa shida tu vijana wanataka kukaa wapi? Ofisini. Na ofisi nazo ni chache, na mnaosoma ni wengi. Vitu na ofisi kweli, nchi ina ofisi za kuajiri wote. Mimi nimesomea kompyuta. Sasa kuajiri kompyuta nao hawapo, lakini unahitaji kula, unahitaji kuvaa, iweje sasa? Na una miaka 20 ni binti, uendelee kusubiri mama, mama naomba hela ya sadaka, miaka 20. Tuko pamoja vijana eti? Niombe muone aibu. Uone nini? Labda niseme kama Askofu Zeze, mwambie jirani yako uone aibu. Kweli mama wa miaka yote, hata hizo nywele nazo utegemee. Unajua mama, nywele zangu sasa zimeregearegea, zina mwezi mzima. Hivi kweli mama hunioni? Uone nini wapendwa? Uone aibu. Kijana una miaka 20 sasa, bado unategemea mama wakati wa kwenda kulala umuombe kitenge chake ndio kajifunike. Si aibu hiyo jamani? Mimi najua kuna vijana hana shuka, wamo wengi tu. Wengi tu. Muda umefika kwenda kulala, mama. Vipi? Sisi nataka kwenda kulala. Unataka kwenda kulala sasa ukalale. Naomba nguo, kitenge cha mama. Ni aibu. Ni baba lizima jamani. Mikono yote anayo, macho anayo, miguu anayo. Kweli shuka, hivi shuka ni shilingi ngapi? Kuna za 5,000 mpaka 3. Inakuwaje sasa unategemea kitenge cha mama kujifunika? Shida ni nini? Uvivu, watu hawataki kufanya kazi. Na anakwambia hali ni ngumu. Vyuma, eti vyuma vimekaza, sio vimefanyaje? Kwa kweli Bwana Yesu atusaidie sana. Kila kijana aliyoko hapa ujazwe Roho Mtakatifu, ujaze neno la Mungu, lakini ufanye kazi. Baada ya kunena kwa lugha, kafanye kazi. Uwe na kitu ambacho kitakusaidia ukidhi mahitaji yako. Kuna umri utasaidiwa, lakini kuna umri ni aibu kusaidiwa, kuombaomba. Uwe na kitu ambacho unaweza ukafanya wewe mwenyewe kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usichague kazi. Mimi najua kazi ziko nyingi tu, nyingi tu, na kuna jamaa wanapata hela. Na unafahamu ndugu zangu, hela inakuja kwa kutafutwa. Ndio maana mahali fulani Biblia inasema ukitafuta kama fedha. Kumbe hela kuna namna ya kuitafuta. Hela haiji mpaka itafutwe kwa bidii. Lakini vijana wengi hamtaki kufanya kazi. Nilisema ile juzi kwamba wakati wetu na ninyi sasa ndio kizazi cha kidijitali ni hatari zaidi. Heri sisi wa analojia ilikuwa nafuu kidogo, lakini ninyi kizazi hiki ni hatari, maana ni kizazi ambacho kabisa wanataka maisha mazuri kwa njia ya mteremko, kwa njia ya mwerere. Yaani eti hela zije tu amekaa, yaani mlo tu mzuri uje, amefanyaje? Amekaa tu mahali fulani, halafu inakuja chips na nyama, amekaa mahali fulani. Hapana ndugu zangu, kwa utaratibu na mpango wa Mungu lazima kila Kristo, na hasa vijana, Biblia inasema vijana mna nguvu, mfanye kazi kwa bidii. Tukifanya kazi, Biblia inasema anayefanya kazi atatajirika, atafanikiwa, ni lazima. Ukisoma Methali 28 Methali 28 mstari wa
Na chakula tele, bali afanyaye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha.
alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kufanyaje? Wa kumtosha.
Kumtosha.
Huu umaskini wa kumtosha mtu ukoje?
Wakuomba shuka. Wakuomba na shuka.
Hata shuka ataomba nguo ya mama. Hata sadaka ataomba.
Taomba. Hata mafuta.
Na unafahamu sadaka ya kuomba, usitegemee wewe ndio unabarikiwa. Anabarikiwa aliyefanyaje wapendwa? Aliyekupa wewe ukatoa. Yaani wewe ni kama umetumwa tu kupeleka kitu cha mtu. Yaani pale ujitambue kwamba hujatoa sadaka wewe. Aliyekupa sadaka ndiye amefanyaje? Ametoa. Maana sadaka ni ile ambayo wewe umeigharimia. Katika Biblia tunasoma wakati fulani Mfalme Daudi akafanya maovu na akaambiwa atoe sadaka. Na mtu mmoja akaja akajitolea, anataka ampe ng'ombe na eneo la kutolea sadaka. Daudi akakataa, maana alikuwa na akili, anasema siwezi kumtolea Mungu kitu ambacho sijakigharimia mwenyewe. Sema kama ni shamba ambayo unatolea sadaka nitakulipa. Ng'ombe wa kutoa sadaka na wenyewe nitawanunua ili nitoe sadaka niliyoigharimia. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri utoe sadaka ambayo umefanyaje? Umeigharimia. Ukiona Jumapili imekaribia, mwambie hata mama, mama, naona hapo kuna manyasi mengi, sina sadaka nina sasa hapo utanilipa 500 au 1000. Nipate ya sadaka. Kuliko kuomba bure kabisa. Ili unapotoa useme hii sadaka hii ninaenda kuitoa, nilipiga Paris mahali fulani nikapata sadaka. Wewe unaenda kutoa sadaka uliofanyaje? Ulioigharimia ya jasho lako. Na hapo sasa umdai na kumwomba Mungu baraka, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anasema ahadi ya Mungu ni kubariki kila tunapotia mkono. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Kama mkono wako unaishia tu kupanguza simu, sina hakika sasa utabarikiwa kwa njia gani. Lakini Biblia na Mungu ameahidi ya kwamba kila kijana ambaye atashughulika, mikono yake aishughulishe ifanye kazi, Bwana atabariki.
Ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Amina. Ndivyo maandiko yanavyosema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa kama tunataka baraka nyingi, maana yake nikasema kama tunataka baraka nyingi, lazima mikono yetu ifanye bidii kushika pengi pia. Bwana sifiwe vijana. Bwana sifiwe. Na unafahamu mimi nahimiza pia kwamba ni vizuri ndugu zangu tuwe na vyanzo vingi vya uchumi. Nisema hata siku ile, hata yule aliyepata ajira asitegemee mshahara wake. Hakuna mshahara unaotosha dunia hii, haupo. Kwa kuwa mifereji au milango ya kutolea pesa ni mingi sana. Ni vibaya sana ukiwa na njia moja tu au mfereji mmoja tu unaoingiza fedha, utaiba tu. Yaani wakamate mafisadi, utaiba tu. Maana hakuna namna, mahitaji ni mengi huko. Milango ya kutolea fedha ni mingi. Unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji nini, unahitaji nini. Na kama chanzo ni kimoja peke yake, ndugu zangu vijana, hata kama unasema huna ajira na shida, Hata ukipata ajira, kama utaishi kwa kutegemea hapo hapo, maisha yako yatakuwa magumu. Lakini Biblia inasema unachohitajika utie mikono wako sehemu nyingi, ili kila, Biblia inasema Mungu ameahidi kila utakapotia mkono, Mungu anafanyaje? Anabariki. Ukitia mahali fulani, Mungu anabariki. Ukiweka mahali fulani, Mungu anabariki. Uwe na vyanzo vingine vingi kwa mujibu wa Biblia. Kusoma Ayubu, Ayubu alikuwa ni mtu tajiri, ni mtu aliyepata sifa sana, lakini alipata sifa na akawa tajiri si katika kitu kimoja. Biblia inasema akafuga na kondoo, akafuga na ng'ombe, akawa na ngamia, akawa na vitu vingine vingi vingi. Na kwa njia hiyo baraka za Mungu zikija kwenye ng'ombe baraka, zikija kwenye kondoo baraka, zikija kwenye ngamia baraka. Na nikaongea na kijana wangu mahali fulani, nikamwambia kila kazi anayoifanya mtu kuna wakati itafikia kwa kwama. Iwe biashara unaoifanya, kuna siku itakwama, itagoma kulipa. Sasa kama ulitegemea hiyo hiyo, utalala njaa. Tuko pamoja wapendwa, eh? Sijui kama mnanielewa vizuri. Ndio maana lazima uwe na vyanzo vingi, hata kama ni kulima, hata kulima usilime zao moja. Kilima zao moja peke yake, kuna siku itakwama hilo zao, au hali ya hewa inachezana na zao hilo. Unalima mahindi tu peke yake, sawa. Mwaka mvua imenyesha, mwaka unakuja unalima mahindi yanakauka, huna kitu kingine. Kumbe kama mtu alilima na mihogo na mashamba ya mihogo, wakati wa ukame itamsaidia. Kumbe mtu alilima na mpunga na ziada ya kutosha, ana kitu hiki, ana kitu hiki. Kuna watu wanategemea mpunga tu, na kuna miaka inagoma mvua, utaishije sasa? Bwana tusaidie sana. Kila biashara kuna wakati wake tu wa kipimo itagoma. Kunatokea changamoto ya aina fulani tu, inaweza ikawa ya kiserikali, inaweza ikawa ya namna fulani, na kama sasa ulitegemea njia hiyo moja peke yake inakuwa shida. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia tunaambiwa kwamba Mungu ameahidi kubariki kila utakapotia mkono. Sasa mkono wako usiwe mlegevu. Kama ni biashara fanya. Na unafahamu ukisoma, ninaposoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu akaumba na wanyama wa mwituni kwa jinsi yake. Akaumba na wanyama wa kufanyaje? Wa kufuga. Ufuge. Si ufuge. Kama Mungu aliumba na wanyama wa kufuga, manake alikusudia huyu mtu anapoumbwa awe na kazi pia ya kufanyaje wapendwa, ya kufuga. Na Mungu atusaidie, maana kuna wakati mwingine mila zingine potofu zinatuharibu sana. Hasa mila zetu. Sijajua makabila mengine, ukiondoa labda Wachaga. Kuna Wachaga hapa? Mchaga, nyosha mkono. Utakuta binti wa huku kwetu au mama, hela yake yote akipata anafikiria nywele na lotion na nguo. Yale ni mahitaji, lakini tunahitaji kufikiri kwa habari ya maisha yetu ya baadaye. Unafikirije? Kuna mambo gani, kuna hazina ipi ambayo unaendelea kujiwekea kwa maisha yako ya baadaye? Kama Mungu atanijalia kuwa na mume, tutaunganisha nguvu zetu. Nitakuwa nina kitanda, nitakuwa na kabati, nitakuwa na vyombo vya namna hii. Nafikiri kwa mabinti hilo hawawazi kabisa. Ndio hivyo wapendwa. Mnasubiri tu neema. Na jana basi ninyi kwa sababu mnasubiri kuolewa nafuu. Kwa hiyo wanaume mkomae. Tuliambiwa jana wanaume ni kufanyaje wapendwa? Kupambana na nini? Na hali yako. Maana huko wadada wamesubiri tu ukamuoe, anakuja na ile ana nguo moja. Na niliona mahali fulani, hizi mila zetu za huku ni mbaya kidogo. Siku ameolewa anagawa kila kitu, hata zile nguo na nini, anaenda kuanza maisha mapya. Amepata mdhamini, amepata mfadhili, yaani huko ni kuanza upya. Yaani ile wazo kwamba anafikiri kwa habari ya maisha yake ya baadaye. Na mara nyingi ninapozungumza nitazungumza pia habari ya wakati. Ndugu zangu, wakati pia hautoshi. Wakati hautoshi. Wakati wewe unafikiri ni kijana umefunga ndoa leo kwamba kuna muda mtafanya mambo makubwa baadaye, kumbe ndio hapo umeshaanza kuchelewa na kupoteza muda. Lakini Mungu atusaidie kama vijana.
Kijana, fikiri kwa habari ya maisha yako ya baadaye. Maisha yangu yatakuwaje? Usifikiri tu kwa habari ya kuolewa peke yake, ya maisha yako ya baadaye unafikiri kuolewa. Lakini ni vizuri ufikiri mimi nifanye nini na mimi kwa habari ya maisha yangu. Kama ninaolewa, jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nitaendelea na maisha yangu, nitaunganisha nguvu yangu na yule atakayempata, nitaunganisha uchumi wangu. Kama hatatokea basi nitaishi. Una mipango yako ya maisha vizuri.